Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni ahadi ya muda mrefu ya ujenzi wa sehemu za kujisubiria kina mama, hasa wakina mama wajawazito. Na tumesema katika sera kwamba tutakuwa na vituo vya afya katika kila kata na tutakuwa na zahanati katika kila kijiji. Lakini katika jimbo la Kalenga hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wakina mama wanapochelewa kwenda wakijifungulia njiani wanatozwa 50,000 mpaka 70,000. Sasa Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itajenga majengo ya kujisubiria katika jimbo hili la Kalenga? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, nini kauli ya serikali kuhusu hizo tozo ambazo zinatozwa kwa wakina mama ambao pia ni walipa kodi katika nchi hii na serikali ndiyo yenye changamoto ya kutojenga hivyo vituo vya afya?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Dr. Dugange, Naibu Waziri TAMISEMI. Kule Kongwa hivi haya maeneo yanaitwa Chigonela ambayo akina mama wanasubiria. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Grace Victor Tendega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tunahitaji kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga kwa kuboresha miundombinu ya huduma za afya. Na ni kweli kwamba miradi ya ujenzi wa majengo ya kujisubiria kwa maana maternity waiting homes imekuwa ni kipaumbele cha serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, majengo haya yanajengwa ili kupunguza umbali wa wajawazito kufika kwenye vituo vya huduma za afya. Kwa hivyo ili ujenge majengo haya lazima uwe na kituo cha afya. Sasa Mheshimiwa Spika, kupanga ni kuchagua. Ndio maana serikali imepanga kwanza kujenga kwa wingi vituo vya afya ili viwe karibu zaidi na makazi ya wananchi, na tuweze sasa yale maeneo ambayo yana umbali mkubwa kuweka mpango wa pili wa kuanza kujenga majengo ya kujisubiria wajawazito. Mheshimiwa Spika, haitakuwa na tija sana ukiwekeza kujenga majengo ya kujisubiria wananchi sehemu ambayo ina umbali mkubwa sana kutoka kwenye vituo vya huduma za afya. Kwa hiyo kipaumbele namba moja, lazima uwe na kituo, na ndio maana yale majengo yanajengwa karibu na kituo. Ndio maana katika miaka hii mitano tumejenga vituo vingi Mheshimiwa Spika, na tunaendelea na ujenzi wa vituo hivyo kusogeza huduma kwa wananchi. Hatimaye tutakuja kujenga sasa majengo ya kusubiria wajawazito. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kipaumbele hicho bado kipo, lakini tunaboresha kwanza vituo na baadaye tutakwenda kwenye awamu za ujenzi wa majengo ya kujisubiria. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kauli ya serikali kuhusiana na tozo, serikali haijatoa maelekezo yoyote kwa watendaji na watoa huduma kutoza faini kwa wajawazito wanaojifungulia majumbani. Ni wajibu wa watendaji katika mamlaka za serikali za mitaa, ni wajibu wa watumishi katika vituo vya huduma kutoa elimu na kuhamasisha wajawazito kuona umuhimu wa kujifungulia katika vituo vya huduma badala ya kuwalipisha faini wakijifungulia nje ya vituo vya huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kusimamia jambo hilo, na naomba nitoe wito kwa watendaji wote kuzingatia jukumu lao la kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kujifungua katika vituo vya huduma.